Pole Anita, utapona.
Tumbo langu mimi.
Unasikia mdogo wangu? Eh, Mungu wangu, hebu mfanyie wepesi mja wako, maana hatulali mchana, hatulali usiku. Mwanadamu huyu anateseka usiku na mchana. Tumbo la aina gani jamani hili?
Dada, nakufa, tumbo linaniuma vibaya.
Eh, aufi mdogo wangu, utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, utapona. Usijali wala nini, utapona mdogo wangu.
Mungu wangu, tumbo.
Karibu.
Mungu wangu, nakufa mamangu.
Salamu alaykum. Wa alaikum salam.
Haya, maana tatizo gani?
Anaumwa na tumbo.
Ui, tumbo langu.
Ina maana mpaka sasa suluhisho hamjapata?
Hatujapata.
Mama. Tumbo langu nakufa.
Suluhisho pekee la tatizo hili ni Zaitul Ahmar.
Zaitul Ahmar.
Naitwa Ahmad.
Ndiyo, Zaitul Ahmar hutibu maradhi mbalimbali katika mwili wa mwanadamu: maradhi ya kichawi, maradhi ya kishetani, maradhi ya kibiology ambayo mwili kupata ganzi, miguu kuwaka moto, maradhi ya matumbo. Kwa maana nikisema maradhi ya matumbo ni maradhi mbalimbali, kwa maana ya uzazi, michango, kila aina ya matatizo ya matumbo, Zaitul Ahmar ndio suluhisho pekee.
Sasa tutaipata vipi hiyo Zaitul Ahmar?
Zaitul Ahmar inapatikana Jamaatul Khairi Dua Center ambayo inapatikana pale Kingugi maduka manane.
Una uhakika na au mashehe? Maana sasa hivi kuna matapeli wengi.
Pale ni mashehe wa uhakika. Kuna mashehe wengi ambao wanaongozwa na Sheikh Yusuf Diwani. Pale Jamaatul Khair pana dua za private na dua za mjumuiko. Kwa hiyo mimi naona kama mnachelewa. Wahini na mimi sasa na kwenye dua. Mimi naweza.
Dada, kwa nini usituachie hii?
Haya,
Ah, hapana, siwezi kuacha dawa yangu. Yaani hii bora niache simu kuliko kuacha hii Zaitul Ahmar.
mgonjwa wangu, mgonjwa wangu, tujikongoje twende.
Wahini Jamaatul Khair.
Haya, sisi tunakuja Jamaatul Khair.
Upate tiba hujachelewa, afya ndiyo neema kubwa, mjaelewa. Tiba inapatikana, hujachelewa, afya ndiyo neema kubwa, mjaelewa. Furaha kwa afya njema, kara ikikosekana, kwa maradhi yakikuandama, mwili utanyong'onyea.